مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insan fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu Waislamu na ndugu wana darasa wenzangu, tunaendelea na somo la leo ambalo litakuwa ni somo endelevu, itakuwa ni hatua ya nne kwenye somo lile ambalo lilikuwa linahusu mambo yanayomhusu Muislamu baada ya kufariki kwake. Ni endelevu na ni sehemu ya nne kwenye lile somo letu ambalo lilihusu mambo ambayo atakwenda kufanyiwa Muislamu baada ya kufariki kwake. Kama una kumbukumbu, tulianzia nyuma kabisa kule wakati akiwa ni mgonjwa anafanyiwa yapi, tayari amefariki, muda huo huo anafanyiwa yapi. Tukaenda kwenye nafasi ya kumuosha marehemu, ilikwenda pamoja na kumwandalia sanda ya kiume na kike ambayo tulifanyia mazoezi. Tukaenda kwenye kumuosha, tukaenda kwenye kumsalia. Sasa tunakwenda kumstiri Muislamu huyu. Tulisoma habari za kumsalia marehemu. Sala ya marehemu ina takbira ngapi? Nikuulizeni kwanza, nataka twende pamoja. Sala ya marehemu ina takbira ngapi? Naam. Eti ni sita? Naam. Ni 4, 5, 6. Naam. 4. Sala marehemu inakuwa ina rukuu ngapi? Rukuu ziko ngapi? Na sijida ngapi? Vikao vingapi? Naam. Ina salamu ngapi? Ina salamu ngapi? Mbili moja. Mbili moja. Sala ya jeneza ina salamu ngapi? Wanasema moja wenye mkono. Wanasema moja mikono juu. Wanasema mbili. Wengine wanaogopa kunyosha. Salamu ni mbili. Kama ambavyo unatoa salamu wakati unafunga sala yako. Salamu ziko mbili. Takbira nini? Takbira ya kwanza tunasoma nini? Naam, sura al-Fatiha, sawa sawa. Takbira ya pili tunasoma nini? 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 Naam. Salama, naam. Shukrani. Takbira ya tatu tunasoma nini? Takbira ya tatu. Naam. Takbira ya tatu. Takbira ya tatu. Tayib. Barakallahu fik. Takbira ya nne. Takbira ya nne. Hii sala ya marehemu wanasalisha pia wanawake. Ndio. Sala ya marehemu wanawake pia wanaisali sala hii. Na ndio maana tulisoma kwamba nyote muijue. Wakati sisi tunasubiria kule barabarani, kina mama kule uwani mnasalia marehemu. Mkimaliza kule kina mama mnaleta sisi kwa kuna na sisi tunasalia. Ndio utaratibu. Sio kazi ya wanamume ile. Kwa ndio maana tulisoma mfululizo.
Tambue kwamba yapo ambayo ni maalum kwa wanaume peke yao na yapo ambayo tunashirikiana sote kwa pamoja. Kwa hiyo ni kweli kwamba takbira ya kwanza Suratul Fatiha, takbira ya pili salatu ya Nabii sallallahu alaihi wasallam ile ambayo tunaisoma kwenye tahiyatu ya mwisho ile takbira ya tatu tunamwambia dua marehemu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, na mengineyo yale ya ziada, lakini hii ndio kubwa. Ee Mwenyezi Mungu mhurumie na umsamehe. Takbira ya nne tunaombeana dua sisi wenyewe na marehemu wetu ili tusipate mtihani baada ya kufa kwake. Allahumma la tuhrimna ajrahu wa taftina ba'dahu wa taghfir lana wa lahu wa lil muslimin. Tunamwambia yeye marehemu na sisi wenyewe na mitihani ambayo inaweza kujitokeza baada ya kuwa amefariki. Sawa. Kwa hiyo tunaendelea. Tuendelee na sehemu ya nne ambayo ni sehemu ya kumpeleka marehemu huyu kaburini. Leo ikiwa tarehe 4 mwezi wa 12 2022, sawa na tarehe 10 mwezi wa 8 Jumada al-Ula 1444 mwaka wa Kiislamu. Huu ni mwezi mfungo 8. Mwezi ujao tukiwa hadi mwezi wa Rajabu, tunakwenda ndani ya miezi ile mitakatifu iliyoko mbele yetu. Allah mtukufu atuweke hai tufikie miezi mitakatifu hiyo, na kisha tuende ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Yapo mambo matatu ambayo yatakana yafanywe haraka. Yaani na mambo matatu kwa dini yetu ya Uislamu yatakana yafanywe haraka. Jambo la kwanza ni jambo la kuzika. Jambo la kuzika, jambo ambalo litakana lifanywe kwa haraka kama kutakuwa hakuna sababu za kisheria. Kama kutakuwa hakuna sababu za kisheria, za kiserikali ama za kidini, ambazo zinaweza ili tukio likaahirishwa, basi la kwanza ni kwamba marehemu wa Kiislamu azikwe haraka. Kuna faida zake. Kwanza aende akapate ile ambayo aliyachuma duniani hapa, lakini vile vile awape nafasi watu pia wafanye shughuli zao, mambo ya kiuchumi na kadhalika. Dini ya Uislamu inajali uchumi wa watu. Kwa hiyo Muislamu azikwe haraka, kwanza akalipwe amali yake alifanya kule kaburini, lakini pia awape nafasi pia watu pia wafanye shughuli zao. Ndio utaratibu huo. Lakini jambo la pili la haraka ni pale mtu anapotaka kusilimu. Anapokuja mtu anataka kusilimu, usimwambie njoo baadaye, asilimu muda huo huo. Jambo la tatu la haraka kufanyiwa ni habari ya ndoa. Wanandoa tayari wamekamilisha taratibu zao zote za kindoa, mambo yote yamekamilika, basi ili swala lifanyiwe haraka, lifanyiwe haraka, lisipewi muda tena, ili shetani akaliingilia kati. Kwa mambo matatu haya yafanywe haraka. Habari ya kustiri Muislamu baada ya kufariki, mtu anataka kusilimu, lakini pia habari ya ndoa ifanyiwe huko haraka. Tayari marehemu tumekwisha muweka sawa, tumekwisha muosha, tumevika sanda, tumemsalia. Sasa tunakwenda kumstiri. Wanaoshughulika na mambo yale ya kupeleka marehemu makaburini ni wanamume peke yao. Wanawake lile sio jukumu lao. Wanawake jukumu lao washalimaliza. Kama ni mwanamke wamemuosha wenzao, wamemchemshia maji, wamemvika sanda. Hayo ni ya wanawake, wanataka wayafanye kwa mwanamke mwenzao, wamemsalia. Baada ya hapo sasa, jukumu linalofuata pale mbele ni jukumu la wanamume. Mara nyingi sana kumekuwa kukifanyika makosa kwa kina mama, hasa misiba ambayo isiyokuwa ya Kiislamu, na wao pia wanakwenda makaburini. Hili ni kosa kwa dini yetu ya Uislamu, ni kosa. Hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, mkewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema nuhina antabaa aljanaiz, tulikatazwa sisi na Bwana Mtume kushindikiza jeneza.
Wala nuazimu alaiha, wala si wajibu wetu, hatulazimishwa sisi kwenda mazikoni. Kwa hiyo sisi Waislamu, nyinyi akina mama, hamruhusiwi kwenda kushiriki maziko kule makaburini. Hata uende uishie njiani, huruhusiwi. Lazima ujali imani yako kama wenzetu wanavyojali imani zao. Swala la imani halina aibu kwamba nikiacha kwenda watanionaje mimi, si mimi nitakuwa labda si wewe, nitakuwa labda nitaambia mimi simpendi, sitafanyaje? Hapana. Imani ibaki imesimama kwamba mimi Muislamu siruhusiwi kwenda makaburini, usimtii mwanadamu kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ule mwili tutauchukua twende nao kule makaburini. Tayari kaburi itakuwa imeshachimbwa. Kuna makosa ambayo kwa wakati fulani yanafanywa na wachimbaji wa makaburi yetu sisi Waislamu. Kwa kweli jambo mara nyingi linafanywa na mambo ya kitongoji. Utaona wale wasio Waislamu ndio wanakuja kufanya ile kazi mpaka mwisho. Sisi tukifika pale, baada ya kuingia mle ndani, tunakuta pako sawa. Tunaagiza jembe, tunaagiza koleo, tunakwenda kuweka sawa mle ndani. Kwa sababu gani? Ile kazi ilifanywa na asiyekuwa mwenye nalo. Vijana wa Kiislamu nakuhusieni sana kwamba pale tukapata misiba ya Kiislamu, basi nyinyi muwe mbele. Ni kweli ile jambo linafanywa na jamii, lakini kuna nukta ambayo inafanywa na mwenye nalo ambaye ni Muislamu mwenyewe. Kule ndani ya ile kaburi kuna kitu kinaitwa al-lahad. Al-lahadi ni mwanandani, ni shimo dogo ambalo linakuwa liko ndani na linakuwa liko upande wa mashariki mwa ukuta wa kaburi. Linakuwa liko upande wa mashariki wa ukuta wa kaburi ambalo huwa linachimbwa kwa chini kama mfano wa kisanduku kidogo ambacho kinachimbwa, kile kishimo kinaitwa mwanandani. Kuna mwanandani wa aina mbili. Kuna ule wa kupasua pale mashariki mwa kaburi kwa ndani, lakini kuna mwanandani ule ambao ni wa kuchimba ndani ya ukuta upande wa mashariki. Mara nyingi ule huku hatutumii sana ule, lakini Mtume wetu sallallahu alizikwa kwa mwanandani huo, kwa maana ile kaburi linachimbwa, halafu kunachimbwa kwa ndani kwa upande wa ukuta wa mashariki, kunachimbwa kama draw fulani, kama draw kwa ndani kule, watolewa udongo wote, kunabakia pana uwazi wa kule ndani, kunabaki kama na kisehemu kama kimto fulani, alafu ule mwili tunaupachika kule ndani, alafu hapa tunaziba na ubao. Kuna mwanandani wa hivyo ambao ni mwanandani wa kuchana shaq, na kuna mwanandani wa lahadi wa kupasua ambao ndio sisi tunautumia sana huko kwetu. Sasa baada ya kuwa lile kaburi limechimbwa, kuna chimbwa ile mwanandani. Mwanandani ile shimo inatakana yule marehemu wetu aenee ndani ya ile shimo, kale kama kadro kale, aenee mle ndani, aishie mle ndani moja kwa moja. Tutapokuwa tunaweka ule ubao pale juu, usimguse yeye. Lakini mara nyingi vijana wetu wa Kiislamu wanakuwa mbali, inafikia hatua ile miti ile tunakuwa tunaiweka hivi. Ile miti tunaiweka ni kutoka kwenye shimo lile na kwenye ukuta, tunailaza ile miti juu, inakuwa hivi. Si utaratibu wa uchimbaji. Utaratibu wa uchimbaji wa ile mwanandani, anatakana marehemu wetu azame ndani ya ile mwanandani, azame. Halafu nyasi ama ubao upite pale juu, kana kwamba tukiweka ule ubao tukifikia yeye kama mle ndani yeye hayumo, kana kwamba marehemu hayumo mle ndani, kama kana yuko sehemu nyingine. Ndio huu ndio utaratibu wa kutengeneza mwanandani. Kwa hiyo ni kusieni vijana wa Kiislamu kwamba tunapokwenda kushiriki swala ile, basi tulifanye sisi wenyewe Waislamu. Wenzetu watusaidie hapa juu, ikifika maandalizi kule chini, basi tuingie sisi kama wenye nalo ile jambo. Basi tumemfikisha marehemu wetu kule, tutampeleka kwa upande wa magharibi, labda tuseme kaburi linachimbwa hivi kama jinsi ilivyo hivi, kwa maana Tulisema yule mwanandani hachimbwi upande wa mashariki, ni upande wa kibla, upande wa kaskazini ndipo anachimbwa mwanandani. Rekebisha, sio upande wa mashariki, ni upande wa kibla na ni upande wa kaskazini ndipo ambapo mwanandani anapochimbwa kwenye ukuta kwa upande wa kaskazini ama kwa upande wa kibla, sio mashariki kama nilivyozungumza wakati wa awali. Kwa hiyo tukifika pale, ule mwili tutaupeleka kwa upande wa magharibi, lakini kichwa kitaelekea upande wa mashariki, ili iwe rahisi kwa wale wapokeaji mle ndani wasipate kazi ya kumgeuza, wasipate kazi ya kumgeuza baada ya kuwa tumemweka, tumempokea kule ndani. Idadi ya watu ambao wanatakana waingie ndani ya kaburi inategemea, lakini hawazidi sita. Hawazidi sita, wane, watano, sita, hawazidi sita ndio wataingia mle ndani kwa ajili ya kumpokea marehemu. Ni vizuri pale juu tukafunika shuka, la rangi yoyote ile, rangi yoyote ile. Utaona walioko juu ile shuka huwa wanaitikisa. Dhumuni kubwa ni kuwasaidia hewa wale walioko chini ili wapate hewa. Utaona wale walioko juu wanakuwa wanaitikisa ile shuka, dhumuni kubwa ni kuwasaidia hewa walioko chini. Kwa hiyo ule mwili sisi tulioko nje tutawasaidia kubeba ule mwili, na walioko ndani wataupokea ule mwili. Aliyoko juu ama aliyoko chini atasema bismillahi wala millati rasulillahi Muhammad. Bismillahi wala millati rasulillahi Muhammad. Atasema aliyoko juu ama aliyoko chini, ama wote pamoja watasema hivi kwamba bismillahi wala millati rasulillahi Muhammad, kwa jina la Allah na kwa mila ya Mtume wetu Muhammad tunamzika marehemu huyu. Hatumziki kwa mila yake au kwa mila ya Waha, hapana. Tunamzika kwa mila ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mila tunayomzika nayo. Kwa hiyo bismillahi wala millati rasulillahi Muhammad, atasema aliyoko chini ama aliyoko juu, ama akasema wote pamoja, wale wapokeaji walioko chini na wale walioko juu. Bismillahi, kwa jina la Allah, wala millati rasulillah, na kwa mila ya mtume wetu Muhammad, mtume wa Mwenyezi Mungu, tunamzika huyu fulani bini fulani, kwa sababu alimtii Mwenyezi Mungu na akamtii mtume wetu na dini yetu ya Uislamu. Kwa hiyo hatumziki kwa mila yake, tunamzika kwa mila na dini yetu ya Uislamu. Kwa hiyo watapokea walioko kule chini na watachuchumaa naye na watamuweka kwenye mapaja yao, watamuweka kwenye mapaja yao. Aliyoko mwisho ni vizuri kidogo akawa na fahamu. Aliyo kichwani yule ni vizuri akawa ni mwelewa kulikoni walioko tumboni au walioko miguuni, kwa sababu kila jambo lazima liwe na mwongozaji. Kwa hiyo aliyoko kule mbele ni vizuri akawa ingalau ni mwelewaji. Kwa hiyo kwanza watamweka kwenye mapaja yao, wataanza kufungua zile kamba tatu, kwa maana aliyoko mwishoni atafungua ile kamba ya miguuni, katikati atafungua kamba ya tumboni, kichwani atafungua ile kamba ya kichwani. Wakimaliza kufungua zile kamba, sasa watamtoa kwenye mapaja yao na kumuingiza kwa ubavu kwenye ile mwanandani. Pia vile vile msemaji atasema aliyoko ndani, bismillahi wala millati rasulillahi Muhammad. Bismillahi, kwa jina la Allah tunamzika marehemu huyu, wala millati, na kwa mila rasuli Muhammad ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watamchukua kwa pamoja, kwa ubavu, kwa maana atalalia ubavu wake wa kulia, atalala kwa ubavu Mwanandani mwishoni kule, wachimbaji wataacha sehemu fulani pazidi kama vile mto fulani, kwa sababu bega na kichwa vinakuwa kuna sehemu ambapo haiko sawa sawa. Kwa hiyo watapoacha ile sehemu imezidi, kwa maana itapokea kichwa kwa haraka, shavu la kichwa, ili asiwe kama ameinama. Nadhani naeleweka vizuri. Kwa sababu kama hatuweka kile kama kidogo kilichozidi, tukimlaza atakuwa ameinama, kwa sababu bega na kichwa haviko sawa sawa. Bega litakuwa limezidi, kichwa kitainama. Kwa hiyo pale lazima wakati tunachimba tutafanya kama pamezidi, kama mto vile. Kwa hiyo aliwe kichwani atafunua sikio lile liwe wazi, tunamlaza, na bapa lake pia liwe wazi wakati tunamweka pale kwenye ukuta wa ule mwanandani. Bapa litakuwa wazi. Kwa hiyo kama atakuwa bado hajakaa vizuri, tutaomba kokoto walioko juu watupe kokoto tuweze kumwekea vizuri ili asiyumbe kwenye ile mwanandani. Kwa hiyo baada ya kumaliza hayo, inategemea je, tuna nyasi au tuna miti? Tutaweka ile miti pale juu ama tutaweka ubao pale juu, yeye akiwa yuko chini kwenye mwanandani tutaweka nyasi. Basi utaratibu wa kuweka udongo utaendelea. Na ni vizuri kabisa wale ambao watakuingia ndani ya kaburi wawe ni jamaa wa marehemu, wawe jamaa wa marehemu, labda kuwe na dharura. Ni vizuri kabisa marehemu akazikwa na ndugu zake, hata kama si Waislamu. Wanaweza wawili wakawa ni Waislamu, wawili wakaingia wasiokuwa Waislamu, ambao wakakaa hata upande wa miguuni kule, ndugu zake ambao si Waislamu, na hao Waislamu wakakaa upande mbele, kwa sababu hao upande mbele ndio watakuwa wanafanya zile taratibu, ingawa jambo lile lifanyike ndugu zake wakiwa wanaliona, hasa kwa mazingira ambayo sisi tunaishi katika ukanda huu wa Kibara na maeneo mengine, ambapo utakuta Muislamu tunaye mmoja kwenye familia, wengine wote wanakuwa si Waislamu. Sasa ule usiri ambao tunaofanya wakati wa kumuosha ama wakati wa kumzika, kidogo watu wengine watafasiri visivyo, lakini kama tutakuwa tulioianza ya yale mambo ambayo anayokwenda kufanyiwa marehemu wa Kiislamu baada ya kuwa amefariki dunia, hayo ndiyo ambayo anakwenda kufanyiwa. Mwisho kuna mambo ambayo Muislamu anaweza kwa baada ya kuzikwa anaweza akafukuliwa kaburini. Kuna mambo ambayo Muislamu baada ya kuzikwa anaweza akafukuliwa kwenye kaburi lake kama yatakuwa imetokea. Labda Muislamu amezikwa bila kuoshwa, amezikwa kuvikwa sanda, lakini habari imetufikia mapema, ni kabla ya mwili haujaharibika. Kwa siku ya kwanza, ya pili, pa zile habari, sio baada ya wiki, baada ya mwezi, hapana. Tunachofanya hapo sisi tutamsalia tu ile sala ya jeneza akiwa ndani ya kaburi lake. Ama anaweza akafukuliwa kwa sababu za kisheria ama za kiserikali. Labda kuna tuhuma ambayo inatumiwa kwa kifo chake kunatokea, imeonekana watu wamekwenda mahakamani, hukumu ya mahakama imehukumu kwamba mwili utolewe ili vitolewe vitu fulani, sample fulani zile zikapimwa kisheria, hilo linawezekana. Lakini pia makaburi huwa yanahamishwa pale ambapo yale maeneo yatapokuwa yanahitajika kufanyika shughuli zingine za kijamii. Kwa makaburi yale yanahamishwa yanapelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tulitaka tumalizie kwenye mada yetu ya yale ambayo yanayofanyika marehemu baada ya kufariki. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira huyu sahaba huyu ni gwiji wa hadithi. Abu Huraira amepokea zaidi ya hadithi 3000 kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na amesilimu miaka mitatu tu mtume akafariki. Lakini kwa juhudi ambazo alizozifanya huyu bwana sahaba huyu, amehifadhi na amepokea hadithi zaidi ya 3000 kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Ni sahaba ambaye hadithi zake karibia 90% Ndizo zinazomwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni hadithi ambazo hazina mashaka. Anasema Abu Huraira kwamba inna mimma yalhaqu mu'min min amalihi wa sanatihi baada mautihi, hakika miongoni mwa wale ambayo atakwenda kuyalipwa Muislamu katika matendo yake baada ya kufa kwake, ilman allamahu wa nasharahu, ni elimu ya Qur'ani aliyokuwa nayo akaifundisha watu wengine na akaisambaza kwa watu wengi. Hilo ni miongoni mwa yale ambayo atalipwa Muislamu baada ya kufa kwake. Wadan salihan tarakahu, na mtoto mwema ambaye aliyemuacha, ambaye mtoto alisoma Qur'ani akawa anamwombea mzazi wake. Akasema tena kwa Mtume, wa mushafa warathahu, ama alifariki baba au mama akaacha msaafu mle ndani, hafu watoto wakarithi ule msaafu, ile kusoma ni miongoni mwa ambayo atakwenda kuyakuta mzazi siku ya Kiyama. Akasema bwana Mtume, au masjida banahu, ama alijenga msikiti kwa kuchangia ama kwa yeye mwenyewe, ni yale ambayo Muislamu siku ya Kiyama atayakuta mbele ya Mola wake. Au baita li ibn sabili banahu, ama alijenga nyumba ya wakfu, nyumba ikaacha wakfu, nyumba yangu mimi nimeitoa, itabaki inahudumia Waislamu, inahudumia msikiti, ni katika yale ambapo atakwenda siku ya Kiyama atayakuta. Akasema Mtume kwamba jambo lingine ni mto, yaani mto wa maji unaotoa maji, kwa maana huku sasa tunasema ni visima ama mabomba, kule Zanzibar wanasema mfereji mabomba, kwamba Muislamu aliacha kisima, ile kisima watu watabaki wakanufaika nacho, ni miongoni mwa mambo siku ya Kiyama atayakuta. Mtume akasema, au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihatihi wa hayatihi yalhaquhu min ba'di mautihi, ama alitoa sadaka kwa mali yake akiwa bado ni mzima katika uhai wake, atayakuta hayo baada ya kufa kwake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu Waislamu, ndugu wenzangu, kinyume na haya hakuna chochote kile. Kinyume na haya itakuwa ni hasara mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie haya ambayo tuliyasema. Kama kuna mahala ambapo nimekosea, basi si kwa makusudi yangu, Allah nisamehe. Napatia basi Allah sote atulipe kwa pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.